Changamoto zilizoikuta meli ya MV Mbeya II ni kwamba meli hiyo ilizinduliwa mwezi Oktoba 2020 kwa ajili ya kubeba mizigo na abiria, na meli hii ilipata dhoruba ya upepo na mawimbi tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2021, na katika kupata dhoruba hiyo meli ilisukwasukwa ikaenda mpaka ikaenda ikagota pembeni ya ziwa. Sasa baada ya hilo kutokea, dhoruba ilipokuwa imekwisha, meli iliweza kuondolewa pale ilipokuwa imegota na ikaendelea na safari yake, ikarudishwa pale Kiwira. Baada ya kufika pale ikawekwa chelezoni, kwa maana kwenye chelezo unaichukua meli unainyanyua juu ili uweze kuona bodi iko namna gani. Ilipoangaliwa ilionekana kwamba bodi ya meli ilikuwa kidogo imepata hitilafu, imegongwa gongwa. Basi ikawa wataalamu wakafanya kazi pale, wakairekebisha, wakafanya mambo yake vizuri, ikawa ina uwezo sasa wa kurudi tena majini. Labda nielezee ni nini kilichosababisha ile meli kupata tatizo lile. Ni kwamba ukiangalia maziwa yetu haya, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, ni maziwa ambayo yanapita kwenye bonde la Ufa na kuna mawimbi makali sana. Kilichotokea ni kwamba ile meli ina mlingoti wake, kwa maana kama vile kwenye magari tunasema ni air cleaner kwa ajili ya kupata hewa safi na nini. Sasa kilichotokezea ni kwamba yale mawimbi yalivyokuwa yanapiga yaliruka mpaka maji yakaenda yakaingia kwenye ile pipe ya air cleaner. Kwa hiyo ilipoingia basi engine moja ikazima. Engine moja ikazima, then ikasababisha kwamba ile meli sasa ikose nguvu ya kujibalance, kwa sababu ilikuwa inafanya kazi ilikuwa ni engine moja na hali ilikuwa ni ngumu, kwa sababu kinachoiwezesha meli iweze kupambana na mawimbi ni wakati engine zote mbili zikiwa zinafanya kazi. Kwa hiyo meli ikasukumwa ikaenda kule pembeni. Kwa hiyo ilipotiwa pale chelezoni, vyote hivyo viliangaliwa vikaonekana kwamba viko sawa sawa, ikafanyiwa testing na wenzetu wa TASAC. Kabla ya kurudisha chombo majini, walikuja wakafanya ukaguzi wao na ikaonekana kwamba meli iko sawa sawa. Kwa hiyo ilipofika mwezi Januari tarehe 27 tulipata vibali vyote mwaka huu, lakini mwezi Februari meli hiyo ikiwa safarini kwenye safari zake za kawaida ilipata hitilafu kwenye engine moja, na kilichotokea ni kwamba ilienda safari ikamaliza ile ruti ya kwenda. Wakati inarudi ndipo ambapo hitilafu ilitokezea na engine moja ilitokea piston ikawa Kiswahili tunasema imetokea mbavuni, imepiga kwenye block. Kwa hiyo ikasababisha ile meli isiwe na engine mbili. Lakini kwa vile inayo engine yake ile moja, ile meli ilitembea kutoka kule ilipokuwa, ile meli iliendelea na safari yake mpaka ikarudi pale kwenye station yake, then ikapaki. Tukatoa taarifa kwa bima, shirika la bima la taifa NIC, kwamba jamani, kwa sababu ilikuwa iko insured, waje wafanye ukaguzi wao waone kwamba ni nini kilichotokea. Kwa hiyo kilichoendelea ni bima wametuma wataalamu wao, wameikagua, washafanya nani yao inspection zao, na wameamua, yani walichokuwa wanakitaka kutoka kwa TPA na maelezo wameshayachukua na taarifa zote zimekamilika kutokea kwa TPA. Tunasubiri verdict yao ili kusudi tuone ni nini ambacho watakifanya. Ninachotaka kukisema ni kwamba meli zetu zile tatu zilizoko kwenye Ziwa Nyasa, ukiondoa hii ambayo imepata matatizo ya engine ambayo nimeelezea kwamba tunategemea kurekebisha vipi, zote zile mbili ni nzima na zinaweza kufanya kazi. Hata leo ikitakiwa kusafiri itaweza kusafiri. Shida iliyopo ni mzigo.